Unakula nini kuanzia pengine kama unaangalia hichi clip, labda ni sasa ni jioni kwako au asubuhi, mchana, whatever, lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku pengine, ni vitu gani ambavyo unakula? Hili ni swali ambalo ni la msingi sana kwa maisha yetu, kwa sababu vile vitu ambavyo tunavila ndivyo hasa vinavyotengeneza kesho yetu. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo unapokula vinaweza kusababisha tatizo la kiafya, namna ambavyo wanatumia dawa pia pale unapokuwa unaumwa. Ni mambo ambayo kwa hakika yanapaswa kuangaliwa. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kuzungumza ni kwamba ni lazima kwa kila kitu ambacho kinaingia katika kinywa chetu, aidha kama ni maji, kama ni chakula, kama ni tiba, chochote tu, ni lazima kuhakikisha kwamba tunakifahamu vyema hicho kitu ambacho kinaingia katika kinywa chetu, kinaingia katika matumbo yetu. Tumesoma shule ya msingi, wengine sekondari, wengine chuo, vyuo mbalimbali. Shule ya msingi peke yake kumekuwa na masomo, sijui siku hizi, lakini kumekuwa na masomo ambayo yanazungumzia juu ya chakula bora. Kuna mayai, kuna ndizi, kuna nyama, kuna unga, ugali kwa maana, na vitu vingine vingine vingi tu. Sasa tulielezwa kwamba kuna vyakula ambavyo vinakuwa na vitamin, kuna C, kuna B, kuna whatever, viko vingi vingi. Kuna kila vyakula vina kitu fulani cha peke yake ndani. Kuna vingine vinasababisha wanga, vinasababisha nguvu na vitu vya hivyo. Kwa hiyo ambacho ningependa tukumbushane ni kwamba ni lazima kuwa waangalifu, ni lazima kuwa makini kwa vitu ambavyo tunaviingiza katika matumbo yetu. Si vizuri sana kupendelea kula chakula cha aina fulani peke yake. Unaweza ukaona kama ni jambo dogo, lakini ni jambo ambalo ni zito, ni jambo ambalo linaharibu maisha ya watu wengi. Hata ng'ombe huwa anachanganya vitu, anakula majani haya, anakula yale, anakula yale, yanamfanya anakuwa safi zaidi. Sasa kwa mwanadamu pia, kama anapenda kula vyakula vya aina fulani peke yake au kunywa vitu vya aina fulani peke yake, vinakuwa vinapunguza aina nyingine ya vitu. Mwanadamu ni kwa hakika anahitaji kuwa na, ni kama vile ilivyo kwenye gari. Kuna sehemu nyingine inahitaji maji, kuna nyingine inahitaji mafuta, kuna nyingine inahitaji sio oil ya aina fulani. Kwa hiyo hata mwanadamu pia kuna ulazima wa kuangalia vile vitu ambavyo wanavila, kwa sababu hata mafuta haya ambayo yanakuwa kwenye miili yetu nayo huwa yanazalishwa na baadhi ya vyakula tunavyovila. Kwa mfano wanandoa wao, kwa mfano kama ni wanaume, wana vyakula fulani ambavyo wanapaswa kula ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa imara zaidi na vitu vya hivyo. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo ni vya watoto, wale watu ambao ni watoto, lakini kuna vyakula vingine maalum kwa watu ambao ni watu wazima ili kuwafanya angalau waendelee kuwa imara, waonekane kuwa ni wenye nguvu. Lakini pia kuna vyakula vya watu ambao wametoka katika operation. Sasa sisemi kwamba ni lazima niingie kwa undani sana, lakini na nafikiri ni vizuri sana ukapata nafasi ya kwenda kwa daktari ukaongea naye, au wakati mwingine unaweza ukaenda katika taasisi mbalimbali za serikali zinazohusiana na masuala ya lishe ukaongea nao, au kama la, unaweza ukaingia katika mitandao mbalimbali uka Google ukatafuta vyakula vyenye vitamini mbalimbali, au ukaongea na madaktari tu sehemu yoyote walioko ukawauliza kwamba ni namna gani ambavyo mtiririko wa vyakula unafaa, na pia ukaandika hayo ambayo watakwambia pembeni, kisha ukafanyia kazi. Mimi niseme tu kwamba kama ambavyo tunaweza tukala chakula cha aina fulani au katiliwa sumu, mwili wako ukawa ni wenye afya mbaya, halafu ukapeleka ukaletea chakula kizuri, mwili wako ukawa ni wenye neema, wenye afya. Ni vizuri pia kuwa makini sana na vyakula tunavyokula. Na kwa wanandoa, uchaguzi wa vyakula ni vya muhimu mno, kwa sababu kuna baadhi ya vyakula ukivila vinakupa usingizi, unajikuta ni mtu ambaye uhitaji tena, labda hata mwenzio anapokuuliza, anapokugeuza huku na kule, unakuwa ni mtu ambaye kwa kweli huhitaji chochote.
Kwa hiyo si swala la kucheka, hapana, ni swala ambalo kwa kweli ni lazima tulifanyie kazi. Ni lazima kuona kwamba kitu ambacho kinaingia katika vinywa vyetu kinakuwa ni kitu fulani ambacho kinaenda kufanya kitu fulani katika mwili wetu. Niseme ni mengi ya kuongea, lakini kwa leo tuishie hapa. Ni kukumbushana tu, na kama unahitaji chochote zaidi unaweza kuwasiliana nami. Jina langu ni Dismas Lyassa kutoka taasisi ya Global Source Watch. Kazi yetu kubwa ni kuwaunganisha wale watu ambao wanahitaji kusoma nje ya nchi, lakini pia kwa ajili ya wale ambao wanahitaji ushauri wa mambo mbalimbali ya maisha, life coaching. Kuna watu wengine wanasema mimi nimetoka katika familia maskini, kwa hiyo siwezi kuwa tajiri. Ni watu ambao huwa tunahitaji sana kuongea nao, kuwaelewesha namna ambavyo maisha yanatakiwa kuwa. Kwa hiyo karibu sana, na ikiwa unahitaji kuongea nami, namba ambayo unaweza kupiga ni 0712 18 32 82. Ni 0712 18 32 82, lakini nyingine ni 0754 49 89 72. Ni 0754 49 89 72. Nikutakie maisha mema, lakini zingatia hili kwamba kesho yako inatokana na yale ambayo unayafanya leo. Ni ngumu na ni jambo ambalo kwa kweli halipaswi kuonekana kama ni la busara kwa mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu halafu akatarajia kwamba kesho atakuwa ni mtu wa maana. Kwa kawaida watu hupanda vile vitu ambavyo wanavivuna. Kama shambani kwako unapanda bangi, basi tarajia kesho kuvuna bangi. Na ikiwa unachokipanda hasa katika shamba lako ni mpunga, ni mazao fulani hivi, mahindi na vitu vya hivyo, basi tarajia pia kuvuna hayo ambayo unayapanda. Tafakari sana, chukua hatua. Asante sana.